Wakulima wa maeneo ya Nessuit, Mariashoni na maeneo mengine yaliyopakana na eneo bunge la Njoro katika kaunti ya Nakuru wanaelezea ghadhabu yao kuhusiana na marufuku ya kutopanda mahindi kwenye mashamba yao ya kibinafsi iliyoanza kutekelezwa wiki hii. Marufuku hii ikiwa mojawapo tu ya mikakati iliyowekwa na Wizara ya Usalama wa Ndani kurejesha amani katika eneo hilo ambalo hushuhudia mapigano ya mara kwa mara. Mashamba hayo yanaaminika kuwa maficho kwa wahalifu. Maryanne Nyambura anaarifu zaidi.
James Chelule, mkulima wa mahindi katika eneo la Mariashoni, kaunti ya Nakuru, anakagua rekodi zake za biashara na kuwalipa wafanyikazi aliowapa kandarasi ya kuvuna mahindi kwenye shamba lake la ekari 5 hii leo. Chelule anategemea biashara hii kulisha familia yake, lakini marufuku iliyotolewa kusitisha biashara ya upanzi wa mahindi katika maeneo ya Nessuit, Ndoswa, Mariashoni na Misipei katika kaunti ndogo ya Njoro siku mbili zilizopita imemtia kiwewe.
Na nimeajiri watu karibu 100 kufanya hiyo kazi, na nimewalipa kila mtu, nimelipa zaidi ya 100. Kwa hivyo tunasaidia tena upande wa kusaidia watu wa upande huu.
Ilani hii iliyotolewa Jumanne wiki hii inatarajiwa kuendelea hadi mwezi Disemba. Serikali ilipania kupata suluhu ya kudumu kwa mapigano ya mara kwa mara kwa kuwapa hatimiliki wakazi wa eneo hilo, ila mahakama ya Nakuru ikasitisha zoezi hilo kwa muda hadi pale kesi zilizofikishwa mahakamani kupinga zoezi hili zitakaposikizwa na uamuzi kutolewa. Wakazi wanasema kuwa marufuku ya kutopanda mahindi itaathiri kitega uchumi chao, huku serikali ikishikilia kuwa hii ndiyo suluhu ya muda kwa vita vinavyoshuhudiwa katika maeneo ya Nessuit na Mariashoni.
Majangili ambao wanapanga kuhangaisha wananchi katika sehemu hizo wanatumia zile sehemu za mahindi zimelimwa mahindi kama maficho yao.
Mamia ya wakulima ambao wanamiliki mashamba wamekuwa wakitayarisha shamba zao, kwani msimu wa upanzi umewadia, hii ikiwa hasara kwao.
Na tunataka tupande mahindi asikule na njaa, manake hakuna serikali itasaidia sisi mpaka tushibe.
Serikali aturuhusu tupande mahindi na tukubaliane. Kama kulikuwa na jambo ambaye serikali ako na target, wasitufungie mahindi kwa sababu hiye ndio amekuwa tegemeo letu.
Jino moja ikikuuma unang'oa meno yote kwa mdomo? Yes, huwezi ng'oa meno yote, unatoa hiyo moja.
Wakazi hawa wamehimizwa kutafuta mimea mbadala watakayopanda ili kujikimu kimaisha.
Hii ni ya mzee na hii ni yangu.
Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen.